Kwa hiyo unaona maisha ya watu wanaanza kubadilika kwa haya yaliyotokea. Tuje mfano, nitoe mfano mwingine wa elimu. Elimu mpaka tunapata uhuru, eneo la mkoa wa Kigoma ambapo enzi ya mkoloni kwa ni sehemu ya Western Province, hakuwa na sekondari hata moja. Narudia, hakuwa na sekondari hata moja. Na sekondari ya kwanza ni Livingstone College iliyojengwa na madhehebu ya dini, ni kwenye mwaka 64 nadhani ndio imeanza. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Sasa serikali imejitahidi mpaka tunaingia pa 2006 tulikuwa na jumla ya sekondari 39 za serikali. Ni ukaanza sasa mpango ule maalum wa kusema kila kata angalau ina sekondari moja, na wengine wamekwenda na sekondari mbili tatu. Katika kipindi cha miaka 4 tumefikisha sasa sekondari 140 zilizosajiliwa. Kwa nazungumzia ujenzi wa sekondari 101 katika kipindi cha miaka 4, wakati miaka 45 ya kwanza tulikuwa na sekondari 39. Na hili niseme, sababu kubwa ya kwenda kasi hii ni ule ushirikishwaji wa wananchi. Kwamba mwitikio wa wananchi ulikuwa mzuri sana, na sasa kuchanganya nguvu za serikali na wananchi tumeweza kwenda kwa kasi hii. Na hili kwetu kwa kweli limekuwa ni fundisho kwamba tunapowashirikisha wananchi kikamilifu kwa jambo lao wanaona ni manufaa, kwa kweli kasi ya mabadiliko na maendeleo inakuwa ni kubwa sana. Alafu na ile ownership, umiliki wa ule mradi, kama wanaposema shule yetu kweli ni yao, na tunaamini haya mabadiliko ya kuwa na sekondari yanabadilisha hii nchi kwa namna ambayo haitarudi nyuma tena.